Mimi nakupenda sana sana Sofia. Lakini sasa siwezi kuona nadhulumu penzi la rafiki yangu. Mimi naomba tafadhali, nakuomba niachie niendelee kuishi na Frank hapa kwa amani. Samahani sana. Samahani sana, naomba unisamehe.
Siamini Dani, siamini. Kama penzi yetu ingeweza kuishia.
Sasa unataka mimi nifanye nini Sofia? Eh? Wewe unataka mimi nifanye nini? Mimi na wewe tulikutana kibahati mbaya, nimekugonga, tukatokea kupendana, nimekupenda, umenipenda. Lakini sasa kuna mtu mwingine ambaye mlipendana naye kabla. Mimi sitaki niwe kikwazo. Bora niwaachie muendelee na mapenzi yenu Sofia.
Lakini Dani, mimi Frank siko naye tena. Frank simpendi, Frank ni mkatili.
Yeye anakupenda Sofia. Yeye anakupenda. Alafu unasema mkatili, mkatili. Ukatili gani? Ukatili unaujua leo? Samahani sana, sikiliza Sofia. Chukua kila nilichokununulia, ufungashe, uondoke.
Sawa Dani. Mimi nakwenda, lakini nikupenda sana. Nitaendelea kukupenda. Okay. Asante. Kwaheri.
Kwa heri ya kuonana.
Asante sana Franki. Mimi naondoka. Nakuacha wewe na Dani ili roho yako ifurahi.
Pole sana. Kwani sijui utaenda wapi?
Usitaki kujua naenda wapi. Kwani hayakuhusu.
Sofia. Punguza hasira Sofia. Punguza hasira. Kama Dani amekuacha, mimi niko hapa kwa ajili yako.
Niache Frank. Niache!
Sofia, hamna sababu ya kuondoka mpenzi.
Niache.
Sofia mpenzi, niko chini ya miguu yako. Niko chini kabisa. Naomba uingie ndani kwangu. Tukae kisha tuyamalize.
Frank, sikupendi na nakuchukia kutoka moyoni.
Sofia, wahenga walinena, mpende akupendaye na asiyekupenda achana naye. Tizama Dani alivyokuwa hana mapenzi ya kweli, amekufukuza.
Frank, Dani ana mapenzi ya kweli kwangu, ila amenifukuza kwa sababu yako.
Mimi na Dani, nani mwenye mapenzi ya haki?
Hakuna hata mmoja, kwa kuwa wote hamjatolea mahari.
Basi kwa taarifa yako, mimi ndo nina haki zaidi ya Dani.
Wewe unasema, lakini moyo wangu hauko kwako.
Kwa moyo wako kwa Dani, sio?
Wewe unasema, niache niondoke.
Sofia, tafadhali naomba usiondoke.
Niache!
Sikuachi.
Niache!
Sikuachi, huwezi kuondoka.
Basi, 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 basi. Inatosha. Sofia, inatosha. Tafadhali Frank, hebu mwache. Frank, mwache Sofia. Mwache Sofia. Pole sana. Pole sana kwa uamuzi ambao nimechukua. Lakini sasa huna sababu tena ya kuondoka. Najutia uamuzi wangu. Endelea kubaki hapa na mwanamume unayempenda. Mnapendana Frank.
Yo. Asante God. Love you. Asante sana Dani kwa uamuzi ulioutoa. Asante kwa uamuzi wa kiume. Nashukuru sana kwa uamuzi wako. Sofia,
Nawatakia maisha mema.
Hamna sababu ya kuondoka mpenzi.
Mnatakiwa msahau yaliyopita, Frank na Sofia. Mimi sitaki niwe chanzo cha kuvunja mapenzi yenu. Nataka niwe chanzo cha kurudisha mapenzi yenu.
Dani, mimi siko tayari kurudiana na Frank tena.
Hapana Sofia, acha kuwa na hasira kiasi hicho. Unatakiwa umsamehe Frenki. Frenki bado anakupenda hata kama atakuwa amekufanyia makosa kiasi gani, lakini inakubidi umsamehe.
Sina haja ya kurudiana naye, wala hata simpendi.
Kwa nini Sofia usinisamehe? Eh? Ni kosa gani hilo lisilosamehewa?
Dani, samahani. Naomba usinishauri nirudiane na huyu shetani. Mimi nimeendelea kubaki hapa kwako kwa heshima yako tu na si vinginevyo.
Sophie, acha kujifanya jeuri. Hivi unafikiri jeuri yako itakufikisha wapi?
Siongei na wewe Frank, naongea na Dani.
Ah, jamani, hapa hatugombani, umenielewa? Hatugombani, tupo katika kufahamishana ili tuweze kulimaliza hili jambo kwa salama kabisa.
Si ndo hapo hata mimi nashangaa. Mida nimeshasema humtaki, eh? Lakini yeye bado anang'ang'ania tu. Kwa nini Sofia?
Ndiyo nang'ang'ania kukukataa, kwani mapenzi ni lazima?
Sofia, inabidi urudishe moyo wako nyuma, akili zako na mawazo yako upeleke kwa Frank, na nakuomba unisahau mimi na usahau yale yote tuliyofanya kuhusu mapenzi yetu mimi na wewe.
Siwezi Dani, siwezi.
Jaribu, utaweza tu. Mbona zamani alikuwa mpenzi wako huko Dodoma?
Hiyo ilikuwa zamani Dani, lakini si sasa.
Au mimi sina neno. Frank na Sofia, mimi sina neno. Wewe Frank, nilikusaidia, upo hapa nyumbani kwangu na tunaendelea kuishi kama brother na mdogo wake. Na wewe Sophie, nilikugonga na gari nikaamua kukusaidia, uko hapa. Endeleeni kuishi kwa amani. Na kuhusu mapenzi yenu mimi siingilii. Kama mtaamua kurudiana na kupendana, basi ni juu yenu. Kama mtaendelea kubaki hivyo, basi ni juu yenu. Ah, mimi niko ndani kidogo basi. Good night.
Good night brother. Sofia, bado tu hujalala. Punguza mawazo, ingia ndani.
Wewe usingizi wangu unakuuma nini?
Sophie, naona unapata tabu tu.
Haya kuhusu. Wewe una chumba chako na mimi na chumba changu. Kama una usingizi nenda kalale, kama una njaa tukeshe wote.
Lakini kwa nini unajipa tabu hivi?
Kwa sababu ya Dani.
Muongo wewe. Umejibu hivyo ili uniumize roho eh? Hapo umenoa.
Sina shida ya kuumiza roho yako. Nampenda sana Dani. Na ndio maana najutia kumpoteza.
Sawa Sofia. Lakini sidhani kama unaweza kuendelea mapenzi na Dani kwenye nyumba hii. Labda mimi niwe nimekufa. I love you so much, Sofia. I love you. Good night.
Sofia, hatimaye umeniponyoka kama samaki aliyekata mshipi. Sofia, Sofia, nitafanya nini mimi Dani? Maisha bila wewe Sofia ni sana ndoano iliyokosa chambo. Nitaweza vipi kuishi bila wewe Sofia? Sofia, Sofia.
Njoo nikupe mapenzi ya kweli, matamu penzi yote, sina mwingine, sijali Pesa zako mpenzi, njoo nikupe mapenzi ya kweli, matamu mpenzi yote, sina mwingine, sijali pesa zako mpenzi, njoo nikupe mapenzi ya kweli, matamu mpenzi yote.
Sofia, Sofia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha Sofia. Kwanza sina sababu ya kukuacha. Kwa nini nikuache wakati mimi na wewe tunapendana Sofia, na wewe na Frenki, wewe humpendi Frenki. Sina sababu ya kukuacha, sina sababu. Sofia, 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 vipi?
Dani.
Vipi mpaka muda huu upo sebuleni tena umelala, umepitiwa na usingizi kabisa?
Dani, tafadhali naomba turudishe mapenzi yetu kama zamani. Nimeshindwa kabisa kuingia chumbani na kulala. Naomba nione huruma Dani.
Sofia, mimi namhofia Frenki.
Haina haja ya kumhofia Frenki. Wewe unanipenda na mimi nakupenda. Please Dani.
Subiri kwanza. Lakini
Lakini nini? Nyumba ya kwako, mali za kwako, lakini nini? Unaogopa nini?
Hapana, siogopi mpenzi, isipokuwa na hofu. Nahofia kudhulumu penzi la mtu, haki ya mtu.
Kama yeye ana haki kwangu, basi na wewe una haki kwangu.
Ah, Sofia, sijui kwa nini moyo wangu unasita.
Dani mpenzi, naomba ulazimishe moyo wako.
Hakika hadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe miupesi katika jangwa. Hakika hadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe miupesi katika jangwa. Nilipozama kwa mahaba, nilipozama kwa mahaba, nikasema nimesha nasamehe. Hebu fungua kipenzi minyororo, hebu fungua kipenzi minyororo, nimefungwa sioni la dunia.
Utatupa hazina ya pesa, mali pia na nyumba, kila kitu. Utasahau mapenzi sio vitu, bali pia mapenzi ni utu.
Yote hayo mimi sijali na kupenda tu, yote hayo siangali na kupenda tu. Ingawa wewe lazizi wala peke yangu, ingawa wewe lazizi wala peke yangu. Nilipozama kwa mahaba, nilipozama kwa mahaba, nikasema nimesha nasamie.
Kukupa unachotaka, natamani kushika mwili wako, lakini nasita, naogopa, naogopa kuumiza moyo wake.
Hebu sikia moyo wako unavyosema, hebu angalia mwili wako unavyosema. Wewe mwanaume una haki ya kuamua, wewe mwanaume una haki ya kuchagua. Nilipozama kwa mahaba, nilipozama kwa mahaba, nikasema nimesha nasamie. Hebu fungua kipenzi minyororo, hebu fungua kipenzi minyororo, nimefungwa sioni la dunia.
Hebu fungua kipenzi minyororo, hebu fungua kipenzi minyororo.
Sofia, unanikataa mimi, unalala na Dani sebuleni mpaka asubuhi. Dani. Sofia. Dani.
Frank, vipi?
Vipi niulizeni nyie, kwa nini mmelala sebuleni? Kwani vyumba mvioni?
Frank ndio utupulizie moshi?
Eh, nimewapulizia ili muamke.
Franki, huwa hayakuhusu. Tu tumelala chumbani au sitting room, hayakuhusu kabisa.
Sofia, usinijibu mimi hivyo.
Sikiliza. Sikiliza Frank, huna sababu ya kumkasirikia Sofia. Kwa sababu kama umeudhika, basi mimi ndio mbaya wako na si Sofia. Alafu napenda ufahamu kwamba mimi na Sofia tunapendana na kuachana kwa ajili yako imekuwa ni vigumu, tumeshindwa.
Kwa mmerudiana tena, sio?
Aswa, tena kwa mapenzi mazito zaidi.
Sio kweli.
Sasa sio kweli kitu gani Frank, eh? Sio kweli kitu gani? Na napenda ufahamu kwamba kama unataka kuishi ndani, eh? Kama unapenda kuendelea kuishi ndani, tunaomba uwe mstaarabu, uwe mpole.
Na tena tuachie mapenzi yetu.
Yaani kwa kifupi, ukubali yaishe, uniachie Sofia. Vinginevyo Frank, nyumba yangu utaiona chungu.
Iwe chungu mara ngapi Dani? Nyumba ishakuwa chungu. Eh? Umenipokonya Sofia wangu. Basi tayari nyumba yako imeshakuwa chungu.
Utaamua mwenyewe Frank, kama kusuka au kunyoa.
Siwezi kukubali Sofia wangu atekwe hivi hivi. Nitapigana mpaka dakika ya mwisho.
Siamini Dani.
Sasa uamini nini Sofia mpenzi?
Wewe ni mpiganaji. Yaani ulipigania mapenzi yetu na mpaka sasa hivi tuko pamoja.
Au hata wewe unastahili pongezi Sofia mpenzi kwa jinsi ulivyopigana, eh? Hukukata tamaa kuanzia mwanzo wa mapambano hadi mwisho.
Dani, nakupenda sana. Na nitakupenda daima. Wewe si mpenzi tu, ni zaidi ya mpenzi.
Sasa Sofia, unaposema kwamba mimi ni zaidi ya mpenzi, sijui una maana gani?
Dani, wewe ni zaidi ya mpenzi. Kwanza wewe ni mfadhili wangu.
Sofia, unanifurahisha. Sasa hivi Frank ataweza kweli kutuacha mimi na wewe tukiendelea kuishi hivi wapenzi kwenye nyumba moja?
Atafanya nini? Eh? Hana la kufanya. Hana la kufanya Frank. Na akiendelea kutusumbua bora tumfukuze humu ndani.
Sofia, endapo tutamfukuza basi hasira zake zitakuwa maradufu dhidi yetu, na hasa wewe mpenzi Sofia.
Sasa tufanyeje mpenzi?
Sijui, mimi nafikiri tusubiri tuone yeye atachukua hatua gani.
Sawa.
Sofia, Sofia.
Jana ndio umenifanyia nini?
Nimefanya nini?
Umekataa kulala na mimi? Umelala na Dani, sio?
Nimekuuma. Pole.
Umeniuma sana na wala siwezi kupoa.
Hivyo Franki, kwa nini unanionea wivu na wakati unajua kabisa mimi ni shemeji yako?
Mpenzi, yaani leo unanikana?
Sikukaa ni Franki. Ila nakwambia ukweli. Wewe na mimi tena hatuna uhusiano wote zaidi ya ushemeji.
Umenisahau Sofia? Nakuuliza umenisahau?
Nini Frank? Eh? Sofia, wewe una wazimu au ni kitu gani? Eh? Sofia amekufanya nini? Eh?
Ameniahidi, amesema ataniua nikiendelea kuwa na wewe.
Wewe Frank, unamwambia mchumba wangu kwamba utamuua ndani ya nyumba yangu?
Sikia Dani, sikia.
Huna cha kuniambia Frank. Unafikia hatua hiyo? Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Kuanzia leo ikifika jioni nisikuone hapa. Ufungashe kila kitu chako uondoke.
Ngoja rafiki yangu.
Siwezi kukusikiliza. Siwezi kukusikiliza chochote kile. Sina cha kukusikiliza. Na zile biashara zangu zote ambazo nilikuwa nakupa usimamie miradi yangu yote nimekutoa kuanzia sasa.
Ngoja rafiki yangu.
Ningoje nini? Ningoje nini Frank? Sina cha kungoja, sina cha kusikiliza. Nafikiri utakuwa umenielewa. Tumemaliza. Ikifika jioni sitaki kukukuta hapa. Umenielewa? Wow. Mpenzi, mimi roho yangu bado inanisuta.
Kwa nini?
Kwa kitendo nilichomtendea Frank, naona sikustahili kumtendea. Sasa mbona unanisukuma mpenzi?
Kwa hiyo umefurahi kitendo alichonifanyia pale, si ndio? Ungependa mimi niuawe kwa ajili yako?
Mimi siwezi kufurahia wewe kuuliwa kwa ajili yangu.
Ila
Hapana, mimi sina maana hiyo.
Dani, huruma yako itakuponza. Ulichoamua kinastahili Dani. Umefanya hivyo kwa maslahi yako na mpenzi wako.
Ni kweli mpenzi Sofia. Itabidi nipunguze huruma ili Frank atoke. Taka sitaki.
Lazima mtoe mapema Frank. Manake akizoea nyumba ataweza akaja akakugeuzia kibao, akafanya mipango kaondoka wewe.
Au wapi? Ataanzia wapi? Wapi ataanzia? Nitoe katika mipango mwenyewe.
Usikatae Dani. Kumbuka kwamba yule kipindi fulani alikuwa anakupikia, eh? Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote kile akakuwekea sumu, hajakutoa bado hapo.
Hapo kweli atakuwa amenitoa.
Basi chukua tahadhari.
Frank. Frank. Mimi naomba nikuage niende kazini.
Okay, sawa, lakini unaniacha peke yangu.
Si ndio nakuacha peke yako?
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Si unaona Frank kama hivyo alivyonitishia. Akija kuniua je?
Basi jiandae twende wote.
Asante Frank.
Frank rafiki yangu, tumeishi mimi na wewe kama ndugu kwa muda mrefu. Lakini sasa umefikia wakati wa wewe kutafuta sehemu nyingine ya kuishi na uondoke hapa nyumbani kwangu.
Dani rafiki yangu, unanifukuza kwa sababu ya mwanamke? Unanifukuza kwa sababu ya Sofia?
Hapana, mimi siwezi kukufukuza wewe kwa sababu ya mwanamke. Kwa upande mmoja naweza nikasema hivyo, lakini kwa upande mwingine naweza nisiseme hivyo.
Una maana gani?
Frank, kipindi kile tunaishi mimi na wewe hapa, wote tulikuwa mabachela. Mimi nilikuwa bachelor na wewe ulikuwa bachelor. Lakini sasa hivi mwenzako bachelor nimeuaga, niko na Sofia na tunatarajia kuanzisha familia.
Hivi nikuulize Frank, ulipanga kuishi maisha yako yote hapa kwa Dani hadi wajukuu?
Mimi siongei na wewe. Hivi rafiki yangu Dani, kwa nini unadhamiria kunifukuza kabisa kabisa?
Kabisa Frank, kabisa. Nimekupa muda mpaka jioni uwe tayari umeshaondoka. Cha msingi ukusanye kila kilicho chako na uwe umeondoka.
Tafadhali Dani.
Hakuna cha tafadhali, eh? Frank, huna sababu yoyote ya kung'ang'ania. Mimi na wewe tumekutana, wewe tayari umeshaanza maisha, sivyo?
Ndio. Nilikuwa na maisha, lakini yalikuwa sio mazuri kama maisha haya sasa. Eh?
Alafu isitoshe mimi bado sijajiandaa Dani.
Kujiandaa? Isitoshe sijajiandaa. Sikiliza Frank, mimi sihusiki na kujiandaa kwako. Umesikia? Sihusiki na kujiandaa kwako. Alafu nilikuwa nimekukabidhi biashara na ulikuwa unafanya biashara unapata pesa. Pesa zote zimeenda wapi? Pesa zote zimeenda wapi? Shameless man. Pombe tuna wanawake. Sasa mimi naondoka naenda kazini. Nikirudi sitaki kukuta. Ubebe kila kilichokuwa chako na uondoke. Umenielewa? Kwa heri.
Ningejua mapenzi yamekwisha kabisa, ningejua mapenzi yamekwisha kabisa.
Karibu sana Viki.
Asante.
Ya, karibu. Mimi ndo nimekuita.
Sawa, nipo tayari kusikiliza wito.
Karibu kae.
Asante sana.
Najua Viki bado una nia ya kuwa karibu kimapenzi na Mr. Dani.
Hiyo ni kweli kabisa, lakini naona mambo yanazidi kuwa magumu.
Kwa nini unasema hivyo Viki?
Dani anaishi na mchumba wake anaitwa Sofia.
Wewe nani kakwambia hizi habari?
Kuna siku nilikuja hapa nikamkuta na Dani naye kanihakikishia hilo.
Yule sio mchumba wa Dani. Yule ni mchumba wangu mimi.
Mchumba wako?
Yes. Yule ni mchumba wangu. Ila Dani amenipokonya.
Amekupokonya?
Ndio. Subiri nichukue vinywaji kisha tupange mipango yetu vizuri.
Mpango wetu?
Yes. Mimi nataka nimrudishe mchumba wangu Sofia, na wewe una nia ya kumpata Dani. Huo ndio mpango wetu.
Za saizi Frank.
Safi.
Umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Kuhusu kuondoka nyumbani kwangu Frank.
Nipe muda.
Muda gani niliokupa? Muda niliokupa tayari unatosha. Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi usiku.
Dani, muda ulionipa ni mdogo sana. Nipe kama wiki mbili hivi tatu, ili nijue wapi nitakwenda.
Wiki mbili, wiki tatu ndio hapo kwenda. Sikiliza Frank. Wapi kwa kwenda mimi hiyo hainihusu. Kinachonihusu ni kitu kimoja tu. Sikutaki nyumbani kwangu. Basi.
Mimi siko tayari kuondoka kwa sababu bado sijajiandaa.
Utaondoka Frank. Unasema nini? Unasema Uondoke?
Siondoki.
Utaondoka. Siondoki. Utaondoka. Hata hivi kwa habari.
Pole Frenki, lazima uondoke nyumbani kwa Dani. Taka usitake, siwezi kukosa amani kwa ajili yako.
Kusanya kila kilicho chako uondoke Frenki.
Hivi kwa nini unanifukuza hivi Dani?
Hujui? Hujui sio? Wewe mwenyewe umeshindwa kuishi nyumbani kwangu kwa amani.
Dani, amani unaijua? Amani wewe unaijua?
Sikiliza, sikiliza Franki. Toa siasa zako. Acha kunihubiria siasa. Unaniletea mambo ya siasa hapa. Fungasha kila kilicho chako, ondoka. Sikutaki.
Siamini. Kweli Dani rafiki yangu wewe unanifukuza mimi?
Unatakiwa uamini Franki. Huo ndio ukweli wenyewe. Sikutaki. Hebu chukua kila kitu chako uondoke bwana. Hebu chukua kila kitu chako kabatini uondoke. Sikutaki.
Dani. Dani rafiki yangu. Kweli Sofia anatugombanisha? Sofia anataka kukusanisha mimi na wewe kuvunja utu wetu. Sawa. Sawa Dani. Basi mimi niko tayari kukuachia Sofia ili mradi tu usinifukuze Dani.
Hebu acha janja yako hiyo. Acha janja yako Franki. Mimi sina nafasi tena nyumbani kwangu. Ondoka. Ondoka.
Kumbe nishakuelewa Dani. Kumbe tatizo sio Sofia. Tatizo ni nyumba yako ndogo, hauna nafasi. Asante. Kumbuka Dani. Kumbuka tulikotoka Dani. Kumbuka nilivyokusaidia Dani na hali yako baada ya kukusaidia. Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi, lakini binadamu atakuuzi.
Pole kwa kukuacha peke yako kidogo.
Usijali bro.
Okay. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Frank.
Frank. Yeah. Mimi naitwa Dan.
Ya, siwezi kusahau jina lako.
Okay. Karibu tukae.
Nashukuru.
Karibu ujisikie uko nyumbani. Kama unavyoona hii ni nyumba yangu, na bahati mbaya kwamba bado Mungu hajanijalia, sina mke, bado niko bacha. Frank, sijui nikushukuru kiasi gani kwa kweli, kwa sababu ndani ya ile briefcase ambayo ilikuwa imeibiwa na wewe ukawa umefanikiwa kuwakamata wale wezi, kulikuwa na pesa zangu za msingi wa biashara karibu 75%.
Wangechukua ungekuwa umepoteza kila kitu.
Kwa kweli ningekuwa nimepoteza kila kitu. Yaani kwa kifupi Frank, ningekuwa nimekwisha, nimekwisha kabisa. Kwa kulijua hilo, nimeamua nikusaidie. Nitakusaidia kwa hali na mali mpaka maisha yako yote. Labda niwe sina uwezo au nimekufa.
Nashukuru sana. Asante. Nashukuru.
Frankie, hapa mjini watu wanajishughulisha na mambo mengi sana, na mimi niko tayari kukusaidia, usiwe na wasiwasi.
Asante, asante, nashukuru. Nashukuru sana bro.
Karibu sana Frank.
Dani, naomba lazi. Niko chini chini ya miguu yako Dani. Kumbuka ahadi tuliowekeana Dani, na ukaniahidi utanisaidia mpaka hatua za mwisho. Na kuhusu Sofia, mimi basi kabisa. Na nitakuheshimu na pia nitamheshimu shemeji yangu Sofia.
Frank, hayo maneno unayoongea yanatoka ndani ya nafsi au maneno ya kinafiki tu ya kujiosha?
Hapana, yanatoka moyoni kabisa.
Una uhakika?
Ya, na uhakika 100 chini ya 100.
Sofia! Sofia! Namuita Sofia ili athibitishe mbele yako kwamba utamuona yeye kama shemeji. Sofia, Frank ameomba msamaha.
Nini?
Ah, tulia basi.
Simtaki.
Ah, sina maana hiyo.
Nimesema simtaki, naomba aondoke.
Sofia! Sofia! Okay. Okay, Frank. Usijali. Usijali, mimi nitaongea naye yatakwisha. Lakini niahidi kwamba hutorudia tena upuuzi kama huo.
Siwezi kurudia upuzi kama huo bro. Asante kwa msamaha wako.
Yamekwisha.
Nashukuru sana bro.
Okay. Ah, za asubuhi Frank.
Safi tu. Sijui nyinyi mmeamkaje?
Ah, sisi salama kabisa kama unavyotuona.
Franki, mimi nimekusamehe. Dani kanieleza yote.
Okay. Nashukuru kwa kunisamehe. Pia kuanzia leo tuitane kaka na dada.
Sawa.
Ah, Frank, sisi tunatoka, si unajua weekend hii.
Yes. Samahani brother. Nataka nikufanyie kidogo surprise.
Surprise?
Yes.
Surprise gani ya Franki?
Subiri kidogo nakuja.
Amejirekebisha eh?
Kweli kajirekebisha kwa sababu kaogopa utamfukuza.
Na mimi ningemfukuza kweli kwa sababu mimi sitaki mchezo bana.
Eh, oh, Pata mwingine tena hadi mwisho wa maisha, na kupenda daima, lazizi wa moyo. Sitapata mwingine tena hadi mwisho wa maisha, na kupenda daima, lazizi wa moyo. Nakutaka na kupenda na kujali kwa hali, sina pesa sina mbele, uko tayari kwa hali. Oh.
Moyo na kudunda lazizi, moyo na kupanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Moyo napodunda lazizi, moyo napopanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Za asubuhi Frank.
Safi tu. Sijui nyinyi mmeamkaje?
Sisi salama kabisa kama unavyotuona.
Franki, mimi nimekusamehe. Dani kanieleza yote.
Okay. Nashukuru kwa kunisamehe. Pia kuanzia leo tuitane kaka na dada.
Sawa.
Franki, sisi tunatoka, si unajua weekend hii.
Yes. Samahani brother. Nataka nikufanyie kidogo surprise.
Surprise?
Yes.
Surprise gani ya Franki?
Subiri kidogo nakuja.
Amejirekebisha?
Kweli kajirekebisha kwa sababu kaogopa utamfukuza.
Na mimi ningemfukuza kweli kwa sababu mimi sitaki mchezo bwana. Viki. Viki, upuzi gani huu unafanya na Frank?
Punguza pressure brother. Punguza jazba.
Nipunguze jazba wakati.
Dani, hebu mwache. Tuone ni surprise gani anataka kutufanyia.
Haya, vizuri. Endelea Frank. Lakini Viki atakuwa na cha kujibu ofisini.
Nashukuru Sofia amenitetea. Na huyo ni Viki kama mjuavyo. Nina habari kidogo juu yake za kushangaza ambayo ndo surprise yenyewe.
Eh bwana, hebu tuambie bwana, acha kutupotezea muda.
Dani, Sofia, nitawaeleza ili mimi nisiwe mpweke. Nimeamua kutafuta mwenza ambaye ni Victoria. Atakuwa mchumba wangu mpya.
Nini? Unasema nini wewe?
Vicky ni mchumba wangu mpya na nitaomba niishi naye hapa hapa nyumbani.
Una wazimu wewe? Eh? Ziko sawa sawa kweli? Yaani uishi nyumbani kwangu na sekretari wangu? Frank.
Inaingia akilini. Kwani kuna ubaya gani? Eh? Vicky ni mwanamke na mimi ni mwanaume.
Hapana, mimi sitaki.
Sasa utaki nini Dani mpenzi?
Mimi sitaki tu.
Kwa nini?
Yaani sitaki Frank aishi nyumbani kwangu na huyu sekretari wangu.
Ah, unamwonyesha sekretari wako wivu eh? Si ndio?
Sasa mimi nimuonee wivu sekretari wangu wa nini Sofia?
Ah, haya asante.
Sofia. Sofia.
Kwisha habari yake.
Kabisa.
Au unasemaje?
Nimefurahi sana.
Yeah. Basi tumemaliza.
Poa. Kama kawa.
Hilo ni nyuma Dani.
Sasa roho inakuuma juu ya nini Sofia mpenzi? Eh?
Unaona wivu?
Sasa wivu unamwonea nani?
Viki.
Sofia, unamwonea wivu Viki kwani mimi nikoje naye?
Si mwanamke wako?
Mwanamke wangu? Sikia Sofia, Viki mimi sio mwanamke wangu.
Kama sio mwanamke wako na huna mahusiano naye yote ya kimapenzi, kwani muone wivu alipokuja na nani na Frank?
Sofia, hapana, mimi simuonei wivu Viki. Isipokuwa sitaki tu aishi hapa na Frank.
Kwa nini?
Kwa sababu naona haitakuwa heshima, mimi kuishi na sekretari wangu nyumba moja.
Sasa mimi nataka waishi hapa nyumbani kwako.
Sawa, upendavyo wewe mpenzi. Lakini sasa wewe huoni wivu?
Wivu wa nini?
Nimuonee nani wivu kwanza?
Franki?
Sasa nimuonee wivu wa nini Frank? Na wakati tayari nilishamtoa zamani sana katika moyo wangu. Na kushangaa unamuonea wivu vipi?
Hapana, simuonee wivu Viki. Unajua mimi na Viki hatupatani ingawa sekretari wangu. Kwa sababu ya tabia yake ya kung'ang'ania penzi langu, ingawa mimi mara zote nishai kumwambia kwamba simtaki.
Mimi nataka Frank aishi hapa na Vicky. Kwa kuwa Frank hatafuatilia tena mapenzi yetu kwa sababu tayari atakuwa na mpenzi wake.
Nakubali na maneno yako mpenzi. Naweza kukubali Frank aishi hapa na Viki, lakini sasa itabidi Viki akubali kupoteza ajira yake.
Hivi kwa nini umekuwa na hasira sana juu ya huyu Vicky? Eh?
Vicky. Mpango wetu lazima tushinde, au sio?
Lazima tushinde Frank.
Mimi lengo langu ni kumpata Sofia. Lazima tushinde.
Sofia utampata na utakuwa pamoja kumpata Dani.
Frank, nimekuruhusu uishi na Viki hapa nyumbani kwangu, lakini kwa sharti moja tu kuu.
Sharti gani tena hilo Dani?
Au Viki anatakiwa apoteze kibarua chake kama anataka kuishi ndani ya nyumba hii.
Hilo haliwezekani Dani, eh? Huoni kama utakuwa umemnyima haki yake ya msingi?
Haki gani ya msingi hiyo? Haki gani ya msingi ninayomnyima?
Haki ya kumpenda mtu anayemtaka na kuendelea na kibarua chake.
Sikiliza wewe Frank. Mimi ndo mwajiri wake na mimi ndo mwenye nyumba, nina haki ya kuamua. Kama mnabisha basi nipelekeni polisi.
Sikilizeni. Haina haja ya kugombana na Dani wala ya kubishana. Sawa? Muulizeni yeye mwenyewe Vicky anachukuliaje hilo swala. Basi.
Okay, mimi sina neno. Unasemaje Viki?
Sawa, nipo tayari kwa sababu nampenda sana Frank.
Viki. Uko tayari kusimamishwa kazi kwa ajili yangu?
Nipo tayari kufukuzwa kazi kwa ajili yako Frank kwa sababu nakupenda.
Siti. Sasa tende zetu.
Sawa, kwa hiyo tumeshafikia mwafaka. Kama unataka kuishi ndani Viki, kibarua kimeutambaa.
Viki. Uko tayari kusimamishwa kazi kwa ajili yangu?
Nipo tayari Frank. Kwa sababu ya kuhakikisha mpaka nampata Dani.
Hakika ghadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe mihupesi katika jangwa. Hakika ghadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe mihupesi.
Sasa hizi Viki.
Safi tu. Karibu.
Asante. Napenda kupa taarifa kwamba ile barua yako ya kusimamisha kazi iko tayari ofisini. So kesho uje kuipitia.
Nashukuru Dani.
Hivyo Viki, una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani? Unafikiri mimi natania? Nasema ukweli, uje kuchukua barua yako ya kusimamisha kazi.
Sasa ulikuwa unataka niseme nini Dani? Eh? Nimeshakwambia nashukuru, kesho nitakuja kuichukua.
Hivi nikuulize Viki. Kwa hiyo umeridhika kabisa mimi kukusimamisha kazi, si ndio?
Ndio nimeridhika, eh? Na wala sijuti. Wewe si ndio uliamua bwana?
Wewe na Frank, hayo mapenzi yameanza lini?
Sasa unaona wivu eh? Eh? Mapenzi kama maua Dani. Popote uchanua.
Mimi nikuonea wivu wewe. Wivu wa nini sasa? Wivu wa nini mimi ambao nikuonee wewe Viki? Kwani mimi na wewe tulikuwa wapenzi? Au wewe ulikuwa mpenzi wangu?
Hello, sweetie.
Hello my baby. Vipi?
Eti Dani anaona wivu.
Dani, pole sana rafiki yangu. Ulimtaka Sofia nikakuachia. Sasa nini tena?
Sikiliza Frank. Mimi siwezi kumuonea wivu huyo Viki. Hata siku moja. Siwezi.
Sofia yuko wapi? Ni mpenzi wake anakusikia wivu.
Frank. Frank. Wewe na mwanamke wako kama mtendea tabia hii, nyumba itawashinda.
Oh, sorry, samahani basi. Sisemi tena. Naomba unisamehe kaka.
Alafu wale jamaa wa Gogos International wanaulizia vipi mzigo? Mbona hawajaupata?
Wewe unisimamishe nisiendelee na shughuli zangu boss.
Frankie, Frankie, endelea na kazi. Hayo tumeshaongea na tumeshamaliza.
Asante boss. Nashukuru.
Vipi umeshindaje?
Vizuri, pole na kazi.
Nimeshapoa. Vipi Frank hajakusumbua?
Hapana, hajanisumbua. Si unaona? Mimi nikwambia mwache aishi hapa na Viki. Tabu zote zitaisha na hawezi kutusumbua tena.
Kweli nimeamini maneno yako mpenzi.
Sawa, karibu.
Asante. Alafu kuna kitu kimoja. Viki barua yake ya kumsimamisha kazi iko tayari ofisini.
Lakini sweetie, utakuwa unamuonea bure yule msichana.
Hapana. Simuonei Sofia, nimempa haki yake. Unajua tatizo la Viki, anaendekeza sana mapenzi kuliko kazi.
Sawa kama utakuwa umeamua hivyo. Ila leo nimekupikia chakula tamu sana mpenzi wangu kwa ajili yako.
Nashukuru sana. Asante sana mpenzi. Ndio maana nakupenda Sofia.
Lakini kwanza ukaoge afu ndo tukale.
Sawa, upendavyo wewe mpenzi.
Chakula subiri hapa.
Sawa. Sofia. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia. Mwanamke uliotokea kuukonga moyo wangu. Nitakupenda daima.
Viki, mimi naomba tufanye kweli basi.
Kufanya nini Frank?
Sishakwambia nina kiu kikali cha penzi lako Viki.
Una wazimu? Frank, unanitaka mimi unamtaka Sofia? Sina kuuliza. Nijibu Frank, acha kubabaika bwana.
Nakutaka wewe Viki.
Una wazimu Frank? Una wazimu? Eh? Wakati wewe uliniambia nije hapa tujifanye wapenzi ili tuachanishe Sofia na Dani, ili wewe upate Sofia na mimi nimpate Dani. Inakuwaje leo hii uniambie kwamba tuwe wapenzi?
Sawa Viki, lakini
Hakuna cha lakini Franki.
Nimetokea kukupenda Viki. Nimetokea kukupenda. Eh? Kweli. Kweli Viki. Kwa kipindi hichi kilichokuwa kwenye giza, nimegundua hazina ya mapenzi ya dhati yaliokuwa yamejificha. Eh?
Mimi siwezi kuwa na mwanamume kama wewe Franki. Eh? Ndani ya moyo wangu ametawala Dani, sio mwanaume mwingine aina yoyote ile.
Ah, Viki. Usiseme hivyo. Ukisema hivyo mwenzako utakuwa unautesa moyo wangu Viki. Eh?
Sikutegemea Franki kwamba kunileta hapa hii ndio nia yako.
Ah, hapana, sio nia yangu Viki. Sio nia yangu Viki. Viki, Viki, Viki. Shit. Haraka yangu imeniponza. Sijui kesho ataondoka au shit. Ah, shauri yake.
Viki. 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 Vipi mbona upo sebuleni? Nakuuliza vipi mbona umelala sebuleni?
Nisamehe Dani.
Nikusamehe? Nikusamehe kwa nini?
Franki.
Frank. Frank amefanya nini?
Nimekorofishana naye.
Kwa hiyo amekufukuza chumbani eh?
Ndio.
Hayo ya kwenu hayo.
Dani. Kuna kitu naomba tuzungumze mara moja.
Kitu gani?
Juu ya mapenzi yetu mimi na wewe.
Mimi na wewe Viki si wapenzi.
Nimekufumania. Dani, nimekufumania. Leo nimekukamata.
Sasa umenikamata nini? Umenikamata nini Frank? Kwa hiyo maana unanifikiria
Unataka kunipokonya Viki wako? Sofia nimekuachia, bado unaona haitoshi. Unataka kunipokonya na Viki wangu? Haiwezekani. Leo nimekufuma.
Mpenzi, aka mimi sijamkubalia. Mimi nilikuwa nimelala hapa baada ya kukorofishana ndani. Nashangaa mtu unamwona mtu anakuja ananipapasa.
Wewe, mimi nimekupapasa?
Ndio.
Nimekupapasa mimi wewe? Uongo gani jamani mnataka huko nisingizia eh? Mimi nimekupapasa? Wewe,
Huo ndio kweli Dani. Tumegombana ugomvi mdogo tu. Unaona uache Sofia uje kwa mchumba wangu. Sasa unataka kunipokonya na mchumba wangu?
Wewe mimi nimekupapasa wewe Viki?
Ndio, bora amshe Sofia ili ashuhudie.
Okay, bora ni Sofia. Sofia, Namuita Sofia.
Sasa Sofia kwa nini?
Sophie. Sofia.
Wewe, mimi nimekufanya nini Viki?
Kwani wewe hujui Dani?
Sawa, sawa, nimeshajua lengo lenu. Wewe Viki, endelea. Sawa.
Nimemfuma hapa sebuleni, anampapasa papasa Viki wangu.
Ha?
Ya,
Ha?
Wewe Frank, acha uongo. Acha uongo huo. Wewe, kwanza wewe ulikuwepo? Wewe.
Ni kweli Dani, unataka kukata nini? Umenipapasa. Sikiliza Sofia, mimi nimegombana na Frank ndani. Kwa kuepusha shari, nikaja kulala hapa sebuleni. Mara naona mtu ananipapasa, kugeuka hivi namkuta Dani.
Umemaliza? Na kuuliza umemaliza?
Ndio, umenipapasa.
Sikiliza Sofia, huu ni uongo mtupu, ni uzushi.
Dani, asante sana, Dani, asante sana.
Sofia, Sofia, Sofia. Safi sana Viki. Sofia, Sofia. Pole, pole mpenzi. Basi ni makosa yangu. Ni makosa yangu mpenzi, pole.
Sikutegemea Dani, sikutegemea Dani.
Sofia. Sasa ukutegemea kitu gani?
Dani, Viki ni mwanamke wako. Ni mwanamke wako Dani.
Sikia Sofia. Mimi Viki si mwanamke wangu. Eh? Si mwanamke wangu.
Ni mwanamke wako. Mpaka Frank akakufumania, ni mwanamke wako.
Mtego wa panya umenasa asiyehusika. Sasa imebaki kazi ndogo sana. Vicky. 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 Shit. Come on. Ah.
Sofia, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini.
Unataibu. Unataibu. Dani, sikutaki mimi, achana na wewe, ondoka zangu.
Sikia Sofia. Mimi Viki sio mwanamke wangu.
Mwongo, mwongo mkubwa wewe. Ungeniacha mimi na kufuata sebuleni.
Mimi sikumfuata yeye sebuleni.
Kama kufuata ulifuata nini sebuleni?
Yaani hata nikikwambia nilichokifuata nini sebuleni, huwezi kuniamini. Huwezi kunielewa Sofia.
Huna ulichokifuata Dani, huna. Ulikuwa na miadi na Viki sebuleni.
Hapana. Hapana mpenzi. Mimi sikuwa na miadi na Viki sebuleni. Mimi nilienda sebuleni, nilikuwa najisikia kiu. Nikaenda kwa ajili ya kufuata maji ya kunywa kwenye friji. Ndio nikamkuta yuko sebuleni.
Ulifuata maji ya kunywa. Ulifuata maji ya kunywa. Kwani ulifuata maji ya kunywa alafu kaongea naye?
Unajua mimi nilimkuta yuko sebuleni alafu amelala. Nikashawishika kumuuliza kwa nini alale sebuleni na sio chumbani na Frank?
Haya ni ya kwao, wewe hayakuhusu.
Yanatuhusu mpenzi. Umesikia Sofia? Yanatuhusu. Unajua inawezekana kuna kitu kinaendelea baina ya Franki na Viki ambacho ni juu yetu sisi.
Kitu gani?
Mimi nina shaka kuna mpango mzito unaendelea. Wanatusukia mpango ili mimi na wewe tuachane.
Hawawezi mpenzi. Hata mimi roho yangu imeanza kuingia wasiwasi.
Toa wasiwasi mpenzi. Kwa kuwa uko karibu na mimi, nitapambana mpaka dakika ya mwisho ili kuhakikisha nalinda penzi letu.
Oh, asante mpenzi. Vipi mwenzetu? Unakunywa chai hapo meza hujaiona?
Nimeamua tu, kwani vipi?
Kwani vipi? Hebu toka kule nenda mezani.
Siendi.
Afu nyie kuwatetea muendelee kukaa hapa, mmekuwa na jeuri sana.
Jeuri ya nini?
Iweje jana umemsingizia Dani kwa alikuwa anakutaka wewe?
Kwani uongo?
Kwani uongo? Sasa kwa taarifa yenu, Dani hawezi kuniacha hata siku moja.
Sasa kama hawezi kukuacha, kilimtoa nini chumbani? Kilimtoa nini chumbani usiku?
Kwa hiyo unajidanganya kuwa alikufuata wewe.
Eh, ndio alinifuata, si ulinikuta naye?
Akufuate wewe kwa uzuri gani hasa? Eh?
We. Acha kujidanganya. Wewe una uzuri gani kunishinda mimi?
Hivi wewe unanipata mimi? Hmm? Unanipata mimi?
Na wewe unachoringia ni nini? Nakuuliza unachoringia wewe ni nini?
Kwani unaringia nini? Eh? Amua chochote unachokitaka, niko tayari.
Sofia. Sofia. Sofia nitakupiga.
We, subutu uone. We, kama mwanamke kweli piga. Kama mwanamke kweli piga. We, tulia kwa wewe. Tulia, tulia na kulea, tulia.
Sofia.
Sasa hizi vipi, mbona unalala saa hizi? Unaumwa?
Hapana.
Kumbe nini?
Viki.
Viki? Viki amefanya nini?
Nimeamka hapa asubuhi, nikatoka nikaenda sitting room. Nimemkuta anakunywa chai kwenye sofa. Kaambiwa vipi unakunywa chai kwenye sofa? Nenda mezani ukanywe chai. Basi akawa anajibu maneno mabaya na kunipiga, kanipiga, kaniumiza hapa.
Amekuumiza? Amekupiga? Pole sana. Pole sana mpenzi. Wapo au wametoka?
Sijui atakuwa huko chumbani kwake.
Hebu nisubiri. Wasilete mambo puuzi bwana. Unaita upuuzi nyumbani kwangu? Viki! Viki! Frank! Frank! Yes. Frank! Wewe unaanzisha vurugu kwenye nyumba yangu?
Vurugu ipi Dani?
Na kuuliza Frank, unaanzisha vurugu kwenye nyumba yangu?
Mimi sielewi vurugu ipi.
Kwa hiyo unaruhusu watu wanapigana ndani ya nyumba yangu? Eh? Wewe unawafundisha, si ndio? Unamfundisha Viki anampiga Sofia?
Hapana, mimi ndo napata issue hii kutoka kwako Dani.
Sikiliza. Tena nisikilize vizuri Frank. Usijifanye hamnazo. Umeelewa? Usijifanye hamnazo, unaelewa vizuri sana.
Hapana Dani, mimi sielewi hii issue.
Sikiliza sasa, kama uelewe. Viki amempiga Sofia mpaka amemvunja mkono. Kamtegua kabisa. Ndio.
Uongo. Huo ni uongo.
Uongo, alafu wewe unafanya nyumba yangu uwanja wa mapambano? Na kuuliza unafanya nyumba yangu uwanja wa mapambano?
Sofia, unafanya nini?
Huo ni uongo, eh? Sijampiga bali tumepigana. Mbona yeye kaniumiza mimi sijasema chochote?
Sikilizeni. This is last warning. And last warning. Kama mtaendelea na upuuzi wenu Frank na Vicky, basi mjue nitawatimua nyumbani kwangu. Do you understand? Mmenielewa?
Vipi mpenzi?
Nimewafokea ile mbaya.
Afadhali. Mkiwa hatuna talaka kwenye nyumba yetu.
Kabisa, na nimewambia kama wataendelea na tabia hii basi wajue kabisa kwamba nitawatimua.
Asante mpenzi.
Vipi lakini mkono sasa hivi?
Pia sasa hivi nafuu, nimepaka dawa.
Ulishapaka dawa? Ah, au nikuletee dawa nikupake? Kweli?
Asante mpenzi, kama nakupenda, sio unajali.
Hey, oh, ah, hey. Moyo unapodunda lazizi, moyo unapopanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Moyo unapodunda lazizi, moyo unapopanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Sitapata mwingine tena hadi mwisho wa maisha, na kupenda daima, lazizi wa moyo. Sitapata mwingine tena hadi mwisho wa maisha, na kupenda daima, lazizi wa moyo. Nakutaka, nakupenda, nakujali kwa hali, sina pesa, sina mbele, uko tayari kwa hali. Oh.
Moyo unapodunda lazizi, moyo unapopanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Moyo unapodunda lazizi, moyo unapopanda lazizi, sina la kusema mie, sina la kupinga mie.
Zamani kabisa sikutegemea hata siku moja kuzama penzini.
Zamani kabisa sikutegemea hata siku moja kuzama penzini.
Sweetie, uko wapi?
Ah, niko mbali kidogo, nipo kwenye kikao, lakini usijali mpenzi, nitakupigia eh.
Sweetie, wahi kurudi, mimi niko peke yangu.
Ah, usijali, niko kwenye kikao, nitakupigia, usijali. Bye.
Kuwa makini eh? Kinachochekesha nini? Sinauliza.
Sofia, mume wako Dani, mimi nimefanya naye kazi nyingi sana na muda mrefu, namjua fika. Jamaa yako ni player. Unajua maana ya player? Unajua? Jamaa yako ni mtu wa totosi sana, anapenda sana wanawake.
Mwongo, mwongo. Sasa kwa taarifa yako, kama unataka kutugombanisha mimi na Dani huwezi, huwezi. Na Dani hawezi kufanya hivyo.
Mwongo? Mwongo? Wewe Sofia, humjui Dani vizuri. Niulize mimi secretary wake. Hivi unajua maana ya secretary?
Sijui.
Secretary ni mtunza siri mkuu wa bosi.
Siri gani? Siri gani tunauliza nyie?
Nyingi tu. Nyingi sana Sofia. Ha? Kwa mfano, Dani alikuwa na mpenzi wake mrembo, mrembo sana. Ha? Alikuwa anaitwa Immaculata.
Immaculata? Inamaanisha Dani ana mwanamke mwingine anaitwa Immaculata.
Dialed is not reachable. Please try again later.
Tumepatia Frank eh?
Kabisa, yani kwa tumepatia na leo hapa. Hapa kaliki wala hapashikiki. Yaani leo hapa pata waka
Using Vodacom network. The number you have dialed is not reachable. Simu unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Dani, mbona simu yako haipatikani? Au uko na hao wanawake zako? Immaculata. Ni msichana wa aina gani huyo? Ni mzuri kushinda mimi? Haiwezekani. Haiwezekani Dani.
Naomba uniambie ukweli.
Sofia, ukweli gani ambao unautaka? Eh? Nimeshawahi kukudanganya mimi?
Tafadhali naomba usinifiche.
Nafikiri katika maisha yetu jinsi tunavyoishi sijawahi kukuficha hata siku moja Sofia.
Haya, niambie, Immaculata ni nani?
Immaculata. Ha, sasa nimeshajua. Ina maana huyu Viki ameshaanza kukulisha maneno wewe. Mnapatana sasa na Viki, rafiki yako.
Viki si rafiki yangu. Ila wewe ulitaka endelee kunificha ubaya wako, si ndio? Eh? Ataka asiniambie kitu chochote kuhusu wewe.
Aha, sikiliza. Mimi sina maana hiyo mpenzi. Umenielewa? Ila angalia anayokuambia Viki, mengine ana lengo la kutugombanisha.
Haya, lenye kugombanisha ni lipi? Mimi nataka kujua Immaculata ni nani?
Sawa, vizuri sana. Kama unataka kujua kwa nia njema kabisa, sawa. Immaculata alikuwa mwanamke wangu, lakini zamani sana, na tulishaachana kwa sababu nilimfumania.
Mbona hujawahi kuniambia? Sinakuuliza, mbona hujawahi kuniambia?
Sasa Sophie, nikisema nikwambie kila kitu, kila kitu kinachohusu historia yangu ya mapenzi, kweli hiyo haiwezekani mpenzi.
Haya, hilo nimekubali. Nataka kujua msimamo wako kwangu ni upi?
Sasa unaposema kwamba msimamo wako ni upi, sijakuelewa bado una maana gani? Unamaanisha ndoa? Hilo mbona ni kitu cha kupanga, kwa sababu mimi nina pesa na kila kitu kipo. Ni wewe tu tuamue kwamba lini basi.
Sawa. Basi inabidi mimi niende nyumbani kwa taarifa wazazi.
Dodoma.
Ndio.
Sawa, sasa ingekuwa vizuri kama tungeenda wote.
Ah, hapana sweetie. Ndio utakapofika tutaenda wote.
Sawa, Haya.
Twende basi tukaoge wote.
Frank, huwezi kuamini. Huwezi kuamini kabisa. Eh? Nimemsikia Sofia na Dani wanapanga mipango ya kuoana.
What? Haiwezekani. Wewe hizi habari nani kakwambia?
Nimezisikia mwenyewe kwa masikio yangu.
No. No. Siwezi kukubali. Dani amuoe Sofia wangu. Haiwezekani.
Na mimi sikubali Frank. Sikubali kabisa Sofia aolewe na Dani.
Okay, okay. Sasa tufanyeje?
Lazima tufanye kitu Frank.
Kitu gani? Kitu gani?
Nimemsikia Sofia akimwambia Dani kwamba anatakiwa aende Dodoma.
Yes. Yes. Very good. Inabidi sisi tucheze dili na Dani tu. Yeah.
Ah, Viki. Viki. Viki unijui eh? Mimi ni mafia. Mimi ni mafia. Lazima nimchezee bonge la mchezo Dani ambao hajawahi kuona toka azaliwe.
Asubuhi.
Salama tu.
Za asubuhi.
Nzuri.
Nzuri.
Asubuhi ya leo tuna furaha iliyoje kwa sababu Sofia anasafiri anaelekea Dodoma.
Mbona hafla hivi?
Mbona hafla hiyo?
Hapana. Tumepanga tokea jana. Ila tu tumechelewa kuambia.
Labda Vic na Frank niwaweke wazi ni kwamba Sofia anaenda nyumbani kwa ajili ya kuwajulisha wazee juu ya harusi yetu.
Sawa.
Haya jamani, kwaherini.
Haya, asante. Safari njema eh?
Haya.
Jioni.
Haya, poa poa. Kuisha habari yake. Sasa mchezo wote tumemaliza. Sawa eh? Basi acha mimi nikuache niende nikanae mambo yote, kuweka vitu fresh hivi.
Sawa, nakutegemea wewe Frank.
Wala usijali kabisa. Baadaye basi.
Poa.
Haya.
Sasa hizi Vic.
Safi tu Dani, za utokako?
Salama.
Dani?
Samani.
Unasemaje?
Na habari nzuri sana kwako.
Habari nzuri. Habari gani?
Habari za mapenzi yetu mimi na wewe Dani. Eh? Kwani leo tuko wawili tu, hayupo Sofia wala Frank.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini Viki. Mimi na wewe si wapenzi. Umenisikia? Mpenzi wangu ni Sofia na amesafiri. Umenielewa?
Dani eh?
Unasemaje? Unasemaje Viki? Labda kama una lingine, lakini kama la kuhusu mapenzi yetu, mimi na wewe si wapenzi.
Sawa Dani, basi nitakuita shemeji kama unavyotaka.
Sawa. Viki, sina muda, nieleze nini unataka kuniambia.
Na surprise yako Dani eh?
Yaani wewe Viki, uwe na surprise yangu. Hebu toa uongo huo.
Dani,
Toa uongo huo Viki.
sio uongo, ni kweli na ninachokwambia eh?
Ni surprise ya aina gani hiyo?
Dani, kwa vile umetoka kazini na umechoka, ningependa uende kwanza uoge na upumzike, alafu nitakuonyesha hiyo surprise.
Frank yuko wapi?
Ametoka kidogo.
Okay, nakuja. Viki! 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 Come, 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 come.
Ah, Dani mpenzi eh? Nimekwambia uoge, ubadilishe nguo, eh? Hujabadilisha nguo wala hujaoga.
Viki, nina sehemu nyingi sana za kwenda. Hivyo nimekuja tu mara moja na naondoka. Alafu kwa nini nita mpenzi? Alafu mbona siku ya leo iko so special kwako?
Dani, sio special kwangu, eh? Bali ni special kwako. Si nimekwambia leo na surprise yako.
Yaani wewe Viki unanifanyia surprise mimi? Kwani usimfanyie Frank? Mfanyie Frank. Mfanyie Frank, sio mimi. Dani.
Ah, Dani, hii surprise ni kwa ajili yako eh? Sio kwa ajili ya Frank.
No, no, nimeshakataa.
Dani, Dani bwana mpenzi.
No, no, no. No, no, no.
Dani. Ah.
Hebu niache, niache.
Dani. Dani bwana.
Viki, sitaki, nimeshakwambia sitaki, sitaki, sitaki. Oh.
Wow.
Hivyo ndio maisha jinsi yalivyo. Yanaenda yanabadilika kila siku basi.
Ni kweli kabisa. Nimefurahi sana leo Dani.
Kwa nini?
Kwa kukubali surprise yako.
Asante. Asante sana.
Viki. Viki, umefuata nini chumbani kwangu?
Salamu basi kwanza Dani, eh?
Saa asubuhi.
Mbona saizi sio asubuhi, kumeshakucha saa 6 saizi.
Saa 6?
Yes.
La. Sijaenda kazini. Alafu kichwa kinaniuma. Viki, umenifanyia nini Viki?
Pole sana Dani. Eh? Ukumbuke.
Hivyo ndio maisha jinsi yalivyo. Yanaenda yanabadilika kila siku basi.
Ni kweli kabisa. Nimefurahi sana leo Dani.
Kwa nini?
Ukubali surprise yangu.
Asante. Asante sana. Viki, ina maana umenilewesha ili nilale na wewe humu ndani. Eh? Mpaka asubuhi.
Bila shaka Dani, umenisumbua sana, lakini jana tumelala wote mpaka asubuhi.
Frank yuko wapi? Wewe si mwanamke wa Frank? Wewe si mwanamke wa Frank Viki?
Mimi si mwanamke wa Frank Dani, eh? Naishi hapa nyumbani kwako kwa ajili yako. Hujalitambua hilo tu.
Unaishi kwa ajili yangu. Hmm? Na Frank naye unamweka wapi? Frank unamweka wapi na kuuliza Viki?
Frank, mimi sio mpenzi wangu, ni mshirika wangu tu.
Mshirika wako? Mshirika wako katika nini?
Ni mshirika wangu katika mapenzi, eh? Yeye anampigania Sofia na mimi nakupigania wewe Dani.
Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu Viki. Maskini Sofia wangu. Sijasikiaje akisikia mimi nimefanya upuuzi kama huu.
Ah, Dani, eh? Haina haja ya kujilaumu mpenzi.
Sikiliza. Kwanza usiniite mimi mpenzi. Mmeniwekea nini kwenye kinywaji? Mmeniwekea nini kwenye kinywaji?
Hatujakuwekea kitu chochote Dani, eh? Umekunywa ukapitiliza. Ha? Na unachoogopa nani atamwambia Sofia? Eh, Dani, mimi nakupenda. Eh? Hamna mtu yote atakayeweza kumwambia Sofia.
Hakika ghadhaba ya mahaba.
Oh, Sofia. Mambo.
Poa.
Karibu sana.
Ah, asante. Baby.
Safi tu za Dodoma.
Dodoma safi tu. Ila ndugu na jamaa wanakuulizia sana lini utaenda?
Ah, chana nao. Ah, Sofia. Umefika wakati mwafaka sana.
Kwa nini?
Oh, umerudi. Dani hayupo wala Viki hayupo. Ni wakati mzuri sasa tuzungumzie mapenzi yetu.
Mapenzi gani tena Frank? Na wakati mimi ni shemeji yako.
No. Mimi undani siwezi kukuita shemeji wakati sisi ni wapenzi tokea Dodoma.
Frank, hasi tulishaongea tukamaliza tukiwa na Dani.
Unamtaja Dani mbele yangu na kuuliza, unamtaja Dani mbele yangu? Dani ni mkeo mapenzi. Afu isitoshe nilishakwambia Dani ni player. Eh? Dani ni mkeo mapenzi. Na kuuliza, utarudiana na mimi au rudiana?
Sirudiani na wewe.
Sofia, naomba unisubiri. Nisubiri hapa hapa usiondoke. Na hot supplies kwa ajili yako. Sawa? Subiri hapa. Fungua uangalie. Fungua kwa mikono yako uangalie humu ndani kuna nini. Tuone kama utainua mguu wako kutoka hapa kwenda chumbani kwa Dani. Fungua. Sofia.
Dani ni player. Dani ni limbukeni wa wanawake, mtu wa totos. Lakini hukutaka kunisikia. Ona kama hapo kwenye picha. Nilikuwa namwambia mimi, akawa ananibishia. Sasa basi, nilichokifanya nimempiga makusudi bila yeye kujijua, ili iwe kithibiti.
Je, mwanaume kama huyu utaendelea naye Sophie?
Dani wangu, Dani wangu, Dani wangu. Kiko wapi sasa?
Hello Sofia. Au vipi mpenzi? Ah, hey. Nishajua kosa langu, sijakuja kupokea, si ndio?
Sikuwa na haja ya kuja kupokelewa kwa kuwa tayari ulishanipa hela nyingi tu za kutosha. Wewe pesa si ndio kila kitu? Si ndio?
Ah, hapana Sofia, usiseme hivyo. Sikiza nikwambie, unajua nilibanwa sana na kazi na isitoshe nilikuwa kwenye kikao.
Kikao. Kikao. Kikao na Viki, si ndio?
Ah, sasa mbona unamtaja Viki tena?
Kikao na Viki, si ndio? Sisi sekretari wako ofisini, wewe na Viki mko ofisini, si ndio?
Ah, sikiliza mpenzi. Mimi nilipokuambia kwamba nipo kwenye kikao, sikuwa na maana hiyo. Kwani kikao lazima kifanyike ofisini? Kinaweza kukaa vikao vingine vinafanyika hata nje ya ofisi.
Nje ya ofisi eh? Kweli kabisa. Kweli kabisa hujakosea. Kuna vikao vingine vinafanyika nje ya ofisi kama hivi hapa, hivi hapa, hivi hapa. Vikao. Vikao vyenu.
Huu ni upuuzi. Huu ni upuuzi Sofia, umepata wapi hizi picha?
Nikuulize wewe, si ndio vikao vyenu? Si ndio vikao vyenu? Mimi najua, mimi sikuwa Dodoma. Mimi nilikuwa Dodoma ningejuaje? Dani, kumbe unipendi. Na ndio maana kuna Tanzania, nani askari hapa ndani? Aondoke zake. Niache. Niache.
Sikiliza Sofia. Sofia, please. Please Sofia. Hizi ni njama za Frank. Hizi ni njama za Frank na Vicky tu basi.
Huyo hapo muulize. Huyo hapo athibitishe ukweli. Huyo hapo.
Frank, naomba nieleze hizi picha umepata wapi? Frank, wapi umepata hizi picha? Acha kucheka.
Hizo picha sio computerized. Hizi ni picha za kawaida kabisa. Huyu ni Vicky na huyu ni Dani. Sasa
Asante Dani. Asante.
Sofia, Sofia, Sofia. Sofia.
Ah, Dani.
Sofia, hizi picha zimetoka wapi? Picha zimetoka wapi picha hizo? Nini mnanifanyia? Nini mnanifanyia? Sofia.
Dani, punguza jazba Dani.
Mimi ni jazba. Mimi ni jazba Vicky.
Dani, eh? Sofia ni mwanamke na mimi ni mwanamke.
Siwaelewi hata kidogo. Kwa kitendo mlichonifanyia siwaelewi hata kidogo Vicky.
Dani. Hebu tulia kwanza Dani, eh?
Sofia. Sofia. Siwezi kuelewa hata kidogo.
simama basi.
Niache.
Kwani mimi ndo mwenye makosa Sophie, mwenye makosa si Dani lakini
Sitaki kusikiza na mtu yote. Niache niende ninapokwenda.
Sophie, Sophie.
Oh, eh, eh, eh. Mm. Ah, la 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 la, eh, eh, eh. Mm. Ah, Lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh. Mahaba ni bustani, nipe nitunze, naona ipo tupu, nipe bustani. Nitunze bustani ndani ya moyo wako usiofula zizi, nitunze bustani. Lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh. Mahaba ni bustani, nipe nitunze, naona ipo tupu, nipe bustani. Nitunze bustani ndani ya moyo wako usiofura zizi, nitunze bustani. Lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, kupenda kweli tabu, mapenzi ni tabu, masikini mimi nitapendaje tajiri? Lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, lazizi wa moyo wangu nipe bustani, oh, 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 oh.
Karibu sana Sofia. Hapa ndio nyumbani kwangu. Haya ni makazi yangu mapya. Kwa kipindi chote nilichokuwa naishi kwa Dani, nilikuwa najijenga kimaisha na mpaka sasa niko kwangu.
Inamaanisha hii ni nyumba yako?
Hapana. Hapa nimepanga.
Inamaanisha ulikuwa unamwibia Dani ili ujijenge, si ndio?
Hapana Sofia. Haya ni maisha tu. Eh? Ulitegemea siku zote mimi niendelee kukaa kwa Dani? Haiwezekani. Karibu kae.
Asante.
Sofia. Sasa ni wakati wa kujipanga. Tukae vizuri, tujipange sasa.
Sawa. Lakini itakuwaje wazazi wangu nishawaambia tayari na mchumba ambaye ni mwingine ambaye ni Dani.
Sophie. Hilo usijali mpenzi. Eh? Hilo usijali. Eh? Wazazi wako mimi wananifahamu fika. Eh? Ni kiasi tu cha kuambia yule alikuwa hana mapenzi ya kweli basi. Eh, Sophie wangu. Hutakiwi kukaa wazi tena mwazi Dani sijui nini. Eh? Tukae tu relax. Eh?
Frankie, kwani unanipenda?
Sophie. Kuhangaika kote huko ni kuhangaika. Bado tu.
Kwani roho yangu inasita kuwa na wewe?
Sophie, unamwogopa Dani? Dani ana chochote mbele yangu na hawezi kusema kitu.
Hapana, simwogopi. Lakini mimi roho yangu haikuwa, yani haiko tayari kuwa na wewe.
Kwa nini? Kwa nini Sophie? Kwa nini nakuuliza? Yaani kuhangaika kote kuna watu wanaona mimi mpumbavu, ndio?
Lakini mpenzi.
Lakini mpenzi kitu gani? Toka sasa nenda kwa Dani. Toka! Toka! Come on.
Basi mpenzi imeisha.
Kuanzia leo sitaki nikusikia unazungumzia mshenzi wako. Na nikikusikia utanijua mimi ni nani.
Viki, nataka ukweli. Nataka ukweli tu basi.
Hamna chochote kilichotokea Dani.
Hamna kitu chochote kilichotokea. Wakati mlinilewesha nikapitiliza mpaka asubuhi.
Ni Frank aliandaa mpango huu.
Frank aliandaa mpango gani na alifanya nini? Eleza kila kitu.
Frank
Acha kuomba maneno. Nieleze Frank alifanya nini?
Kaa basi Daniel nikuelezee.
Nitakaa. Lakini unieleze kila kitu wazi. Vinginevyo Viki, utakiona cha mtema kuni.
Nitakueleza Dani, lakini
Lakini nini? Lakini nini Viki?
Sawa, nitakueleza, lakini nahofia usalama wangu.
Usalama gani? Usalama gani?
Niahidi Dani kwamba hutonifukuza na wala hutovunja mapenzi yetu mimi na wewe.
Nisipomjibu vizuri huyu na kumpa moyo, anaweza asiniambie ukweli wote. Mimi lengo langu ni kutaka kujua tu nini kilichotokea. Basi sitakufukuza mpenzi. Nitaendelea kuwa na wewe na tutaendelea kuwa na mapenzi yetu. Na kuahidi.
Nitakueleza Dani. Nitakueleza ukweli wote kwa sababu umeniahidi kutolivunja penzi letu mimi na wewe. Frank ndo aliandaa mpango huu.
Hakika ghadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe nikupe katika
Sasa hizi Mr. Dan.
Frank, sina shida na salamu yako. Tafadhali naomba niambie, Sofia yuko wapi?
Wote kwisha habari yake. Hakuna kitu tena.
Frank, naona umekuja kwa ajili ya kunikebei. Endelea na kebei zako. Ukimaliza, nahitaji jibu la swali langu. Sofia yuko wapi?
He? Sana niuliza mimi Dani. Sofia si ndio mchumba wako? Na alishaenda Dodoma kutoa taarifa za ndoa yenu kwa wazazi wake. Sasa mimi unaniuliza hili iweje?
Wewe siku zile ndio ulitoka naye tulipogombana hapa. Naomba unieleze Sofia yuko wapi Frank? Frank, naona sasa unanivunjia heshima. Si ndio? Na kuuliza kwa mara nyingine, mchumba wangu Sofia yuko wapi?
Sasa unaniambia nini kuanzia dakika hii? Eh? Unitishi lolote kama ni nyumba yako, naweza nikama muda wote kuanzia sasa hivi.
Sasa nimeshakufahamu. Nimekuelewa vizuri sana Frank, vizuri sana. Umeshaniibia pesa zangu, umejiandaa, umemchukua Sofia wangu, si ndio?
Uniambii chochote wala unitishi kitu. Utanitisha nini wewe? Achana na mimi. Chukua time huko.
Frank, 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 Frank.
Dani, ulinisaidia na mimi pia nimekusaidia kwenye biashara zako. Kwa heri ya kuonana.
Asante sana Frank. Kumbe fadhila mfadhili mbuzi eh?
Ndio.
Binadamu atakuuzi. Nenda.
Ndio naondoka.
Ya mahaba ni kubwa, nitoe mihupesi katika jangwa. Hakika hadhaba ya mahaba ni kubwa, nitoe mihupesi katika jangwa.
Vipi Sophie? Mbona unanishangaa mpenzi?
Hivi hujihurumii? Pombe, sigara, hujihurumii?
Siwezi kujihurumia Sophie. Hii ni starehe yangu.
Mimi tabia yako sipendi mpenzi. Unakunywa pombe nyingi sana. Unakunywa pombe kupita kiasi.
Kiasi gani? Sofia, kuna sheria imewekwa kwamba mtu akinywa pombe ifike kiasi fulani? Hakuna.
Ila mwenzetu umezidi. So siku za weekend, asubuhi, mchana, siku za kawaida, wewe unakunywa tu pombe, eh? Ufikiri mambo mengine? Ah.
Sophie, unanitukana? Nakuuliza wanitukana? Sophie.
Sikutukani Frank. Ila napaswa nikwambie ukweli. Au mimi sipaswi kukwambia ukweli unapokosea? Eh?
Ukweli? Ukweli gani huo? Ukweli gani?
Kuwa wewe mlevi. Hivi Frank, mimi sasa hivi natarajia kuitwa mama watoto na baba watoto. Hivi wewe utaweza kuwa baba watoto wangu wewe? Na ulevi wote huo.
Okay. Nimekuelewa. Nimekuelewa, nitapunguza.
So upunguze, uache kabisa.
Sophie. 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 Sofia.
Coming. Coming.
Sofia. Siamini Sofia.
Kitu gani usichokiamini?
Siamini kama unaishi na huyu mshenzi Frank.
Tafadhali Dani, naomba usimwite mchumba wangu mshenzi, unasikia?
Siamini. Siamini Sofia. Kama kinywa chako kinaweza kutamka maneno kama hayo. Mara hii Franki kashakuwa mchumba wako.
Ndo maana yake.
Okay. Okay Sofia. Inawezekana kweli kwa kipindi kifupi kama hichi mkawa mmerudisha mapenzi yenu ya Dodoma. Lakini ningependa kukwambia kitu kimoja. Nataka nikuonyeshe wazi huyu mwanamume wako ni mbaya kiasi gani.
Utanionyesha nini Dani? Utanionyesha nini?
Nakuonea huruma sana Sofia. Sana. Hapa ulipoingia ni pabaya. Umenielewa? Franki ni mtu hatari sana. Amenibia pesa zangu ndio amejificha hapa, si ndio?
Iwe amekuibia, iwe hajakuibia, mimi hayanihusu. Naomba utoke ndani kwangu. Toka!
Sofia, siwezi nikatoka kabla sijatimiza lengo langu. Umenielewa? Lengo langu ni kwamba wewe unatakiwa ujue ukweli. Sikiliza kwa makini.
Yote haya aliyataka Frank. Frank ndio aliniponza.
Alikwambia nini? Alikuponza nini Frenki? Frenki alikuponza nini Viki?
Yeye ndio alinishauri tukuwekee dawa za kulevya katika kinywaji eh?
Ili iweje? Ili iweje Viki?
Ili tukupige picha zile ulizoziona, alafu tumuonyeshe Sofia ili mwachane, yeye arudiane na Sofia, alafu mimi nirudiane na wewe.
Umesikia? Umesikia Sophie? Sasa wewe usimwone mwanamume wako wa maana sana. Endelea naye. Umesikia?
No, Dani.
No, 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 no.
Mimi sina kosa lakini.
Endelea naye, wewe si unamwona mwanamume wa maana. Okay?
Dani, mimi sina kosa.
Sikiliza. Sikiliza kwa makini. Frank ni mtu hatari sana. Tunatakiwa uchukue kila kitu chako tuweze kuondoka, okay?
Basi ngoja basi.
Nguo hazina maana. Kama kuna kitu cha muhimu hakuna, basi wewe.
Dani, unanifuata mpaka nyumbani kwangu. Unataka kumchukua Sofia wangu, sio?
No, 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 no.
Hakuna cha no.
Sikiliza.
Sitaki. Sophie, sogea pembeni.
Frank, usifanye hivyo.
Sitaki.
Usifanye hivyo.
Sogea pembeni.
Usifanye hivyo Frank.
Sogea pembeni Sophie.
Usifanye hivyo.
Sophie. Sophie.
Frank.
Dani! Siamini. Nimeua. Frank alikuwa mtu mbaya sana. Haya yote kanifundisha Frank, Dani.
Oh, eh, eh, eh. Mm. Ah, la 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 la, eh, eh, eh. Mm. Ah, la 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 la. Kupenda kweli tabu, mapenzi ni tabu, masikini mimi nitapendaje tajiri? Lazizi wa.